Kwamba Yesu katengeneza ndoa, Musa muuzaji, na katika kuuza Musa akakosea pia, akaweka vitu ambavyo mwenye biashara yake aliyetengeneza hivyo vitu havipo. Kitu gani? Musa akaintroduce talaka, kwamba bwana akikuchosha andika talaka aende kwao. Lakini hebu tufikiri pamoja, nikuombe tufikiri pamoja, ili tukomeshe talaka. Nini tufanye ili talaka zisikuwepo? Jibu la haraka haraka, isipokuwepo ndoa, talaka. Kwa mantiki hiyo tusioe ili talaka zisiwepo. Bwana Yesu asifiwe. Tukioa kwa ajili ya ndoa, talaka inaweza kutokea. Ndoa isipokuwepo, talaka haitakuwepo. Nisikilize ninakokwenda. Shida sio ndoa, shida ni wanandoa. Naomba nirudie hapo. Ndoa haijawahi kuwa na shida, ila wenye shida ni wale wawili wanaoingia kwenye nini. Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania, ndoa na iheshimiwe na watu, na haisemi wanandoa.